Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Mheshimiwa hapa amesema kwamba yeye ni mgonjwa wa muda, lakini kumbe magonjwa ni kutaarifu kwamba yapo aina nyingi. Kama yeye ni mgonjwa wa muda, mimi ni mgonjwa wa elimu. Kwa hiyo nina maana ya kwamba swala la elimu naliweka na nalipa umuhimu kwa jina nitakalomwachia mkurugenzi hapa afanye mawasiliano, huyu mkurugenzi afanye mawasiliano na hilo jina, nitaacha na email, asitume kabla ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili, kama chuo hiki kina tatizo la kifedha, alete shida yake. Hiyo ni kwa upande wa chuo. Mheshimiwa mkurugenzi ametaja kwamba kuna wanafunzi ambao hawana uwezo wa kusoma. Sasa wamekutana na mgonjwa wa elimu. Mimi elimu ndio leo iheshimu kwa kupitia kwa huyu mkurugenzi. Natoa nafasi kwa wote ambao wanashindwa kusoma kwa sababu ya kifedha wamuone. Nitatoa msaada kwa kupitia huyu mkurugenzi. Kwa hayo machache naomba niishie hapo, isipokuwa tuingie sasa kwenye utekelezaji baada ya wiki mbili. Usinihusishe masuala haya kabla ya wiki mbili kuisha. Baki yale yale ya Lugumi.
Mheshimiwa Dr. Shika sasa anapeana mkono na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi, anapeana mkono na mkurugenzi wa makurugenzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Thomas Nyonga, PSO ndugu yangu hilo, na pia anampungia mkono mkuu wa chuo pamoja na wageni wote. Naomba tupigie makofi mengi sana wakati anakwenda kukaa. Makofi mengi.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.